Sisi tunazoea kula chakula cha kupikwa kwa mwiko mbali. Sasa wao wanazoea kula chakula cha kupakuliwa kama vile kukaanga kaanga. Sisi tunazoea dawa zetu kuinama. Wao walikuwa wanazoea dawa za kunwa kunwa zaidi. Hapo vikaanza kuleta leta hivyo.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msate KMJ. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Maida kama jina la utani, kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo kwenye best interview tumepata bahati ya kukutana na mzee wetu hapa wa Kibembe ambaye kuna baadhi ya story ambayo tunahitajika tupige naye kuhusiana na jamii ya Kibembe. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutizama mahunyama yetu, nikukumbushe tu usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata mahunyama yetu kibao. Tupo naye mzee wangu hapa, kwa majina huenda naweza kuwa namjua, lakini nafikiri kwamba wewe unaweza kuwa haumtambui kwa majina. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake kiundani zaidi. Mambo vipi mzee?
Salama salama papa yangu journalist wa Radio Mamba TV.
Inakuwaje?
Tuko salama mkambi, mtu unatulia tulia.
Vipi kuhusiana na familia?
Familia ni wazima kabisa, ndio nilikuwa nalamkia kusubuhi kuangalia wajukuu yangu wako sawa wote kabisa.
Okay. Huenda labda kuna baadhi ya watu mashabiki wa Bimamba wanaweza kutamani kulijua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Ishekela Mitachi wa Mitachi, ndio jina yangu hiyo. Kwa sasa niko naitwa Makisi Merbera, jina langu la Kistar.
Lucky Star.
Juu ni mzee Star, juu ya stories za zamani.
Okay.
Ndio wananitaga Star mzee.
Yeah. Na kwa nini ulitokea kupanga hilo jina la Q Star?
Walinipanga hilo jina juu na wakawa wanabambia vitu vyenyewe vinatokeaka na vingine vyenyewe vitaweza kubatokea siku ziko zinakuya.
Okay.
Ndio wakaita mzee ko Star ule anasema kama maneno sasa vitu vya ustar zamani, na mimi nikakubali hizo, ndio maana nikajipa jina la Makisi Star.
Makisi Star. Makisi Star inamaanisha nini?
Makisi Star ni jina tu la kisasa ambalo niliteua mimi mwenyewe kuitwa Makisi Merbera. Sasa wakaingiza na star vijana wa siku hizi.
Au sio? Okay, nafikiri jambo ambalo tunataka tuzungumzie kwa siku ya leo ni kuhusiana na jamii ya Kibembe. Kuna baadhi ya vijana wengi ambao wanalo taratibu ama zile mila ambazo walikuwa nazo tangu wamezaliwa mpaka kufika katika umri ambao wapo nao, kusema kwamba kabila la Kibembe chimbuko lake limetokea Misri. Kama gisi waga wanazungumza na ni hali ambayo wamekuwa nayo. Hivi unaweza kutufafanulia vipi kuwa Wabembe chimbuko lao zimetokea Misri?
Sawa sawa, unasema vizuri sana. Kwanza umefanya vizuri sana ili nusu Wabembe duniani na Afrika na dunia mzima na mabara yote wapate kujua gisi Mbembe alivyozaliwa na gisi alivyotokea na gisi ilivyokuwa. Sisi Wabembe ni Wayahudi wa kabila la Walawi. Sisi ni Walawi wa Israeli kabisa, ndio kabila yetu. Babu yetu ni Zantu, ni mmoja wao watu waliofanya agano, ile agano la Torati. Ule Zantu naye alisaini ili Torati itumike, na wakina Nehemia, Ezra hao walitumika hiyo kazi. Ni babu yetu, manake ndio babu mza Wabembe.
Ina maana kabila
Sisi ni Waisraeli Walawi, yani kabila la Walawi.
Okay. Na kipi ambacho kinaweza kutumaanishia kwamba sisi ni Wabembe ni Walawi na wametokea huko kama gisi ulivyozungumza?
Babu yetu Zantu au Waisraeli kwa jumla wote watoto wa Ibrahimu walioa sana. Wakachanganya mabibi katika mabara zote. Wakazaa watoto walio wengi, kuna waliofikisha watoto hata 1000, hata 500, hata 700. Sasa hawakuweza kuwakusanya wote. Kila mtu ikabidi aende kujangaikia mwaina yake. Ikatokea sisi tukavumbilikana tumeshakuwa Misri. Sasa tabia ya sisi Wabembe, sisi Waisraeli wa kabila la Wabembe, tukashindana na mila za Misri.
Okay.
Tukaanza kutafuta watu weusi, tukafanya mbinu kama vile mapinduzi.
Okay.
Tukajitoa kwa ile sheria ya wale Waarabu wazungu, tukajitoa sisi, tukaanza kutafuta nchi yetu ya watu weusi wa Afrika.
Yeah.
Sisi ndio tulijitoa, sisi tulikuwa wamoja wao waliofanya hiyo mbinu, tukajipindua kujitoa kama aina ya vita.
Okay. Yaani ndio mkaja kujikuta mpo kwenye nchi ya Kongo.
Tukaja kujikuta tuko katika nchi tano katika Afrika
Kama nchi gani na nchi gani?
kama Angola, Congo Brazzaville, Tanzania, Congo, Nikikumbuka na Kameruni kama sikusahau.
Ndio. Ndio mlipojigawa hivyo.
Ndio tulivyotawanyika Afrika na Waafrika wenzetu tuliokuwa nao.
Yeah, okay. Na vipi sasa kuhusiana na hilo swala kama jinsi ulivyozungumza, nafikiri kwamba Misri wanaongea kabila ya Kimisri ambao wanaongea na Wabembe wanaongea Kibembe. Hivyo waweza kutuambia nini, kwa nini sisi yani Wabembe wasingekuwa wanaongea Misri ambako chimbuko lao lilikuwepo? Kipi ambacho unaweza kutufafanulia hapo?
Cha kwanza ndio nilivyokuagusia ya kwamba mila zao na zetu vilienda tofauti. Ikabidi sisi tunalazimisha lugha yetu mpaka iwe lugha yetu tu. Wale wa Misri wanalazimisha sisi tuanze kuongea lugha yao Kiarabu. Haikuwezekana. Wanatubidi tule chakula hichi, sisi kile chakula na sisi haviwezekani. Sisi tunazoea kula chakula cha kupikwa kwa mwiko mbali. Sasa wao wanazoea kula chakula cha kupakuliwa kama vile kukaanga kaanga. Sisi tunazoea dawa zetu kuinama. Wao walikuwa wanazoea dawa za kunwa kunwa zaidi. Hapo vikaanza kuleta leta hivyo mila zao na zetu zikashindana, ikabidi tujikate kama vile mapinduzi, tutoe watu weusi wa kabila zile walizozaliwa na wale wana wa Israeli, tukaja wamoja wakabaki Ethiopia kama vile Waisraeli na jina. Hao wanasema Kiisraeli wako Ethiopia mpaka leo.
Lakini Wabembe.
Sio Wabembe hao, ni Waisraeli wengine weusi wali tuliojikata nao mpaka leo wako Ethiopia hivi.
Ah, okay.
Baadhi yao walirudi na baadhi mpaka hivi wapo pale.
Ah, okay. Ina maana kuna baadhi ya wengine ambao mlijikata nao.
Tulijikata na weusi wote tukatoka Misri kwa mwaka wa 600 kabla Yesu hajazaliwa. Kabla Waisraeli wajarudi kwao, si mwaka wa 600 tukajikata, mwaka wa 800 tukatoka sisi wote Misri, tukaja tunapasua. Tukakwama kwenye msitu uliokuwa kule, tukapita sehemu za Uganda, ndio tukaja tunatawanyika.
Msitu gani?
Najua ni msitu wa Ikweta. Kwa zamani unajua watu walikuwa wachache, kulikuwa kupiti watu, kulikuwa ni nyama. Sasa sehemu walivyojiingiza wazee kwa mwaka ule wa 600 wakakwama, ikabidi watafute bonde la Sahara, wakaja nalo ile Nile ile ikawafikisha sasa maeneo kutawanyika tawanyika na kupata sehemu ilikuwa mbolea, chakula na nchi yenye tulivu.
Ya, hiyo ni kweli. Na mlijikuta mmefika Kongo mwaka gani?
Sisi mwaka tuliofika Kongo haiwezi kujulikana, lakini itaweza nikakumbuka utaweza kuwa mwaka wa 400 wakati wa Israeli bana mwaka wa 1400 Waisraeli nabo wakaona bandugu wetu wanaenda hivi, acha na sie tulombe ruhusa twende hivi. Wao wakaenda kwa upako wa Mungu, sie tukakuja kwa ng'ambo ya vita na tukawashinda tukaenda, na wao wakaenda kwa ng'ambo ya Mungu wakashinda wakaenda.
Okay.
Na ilikuwa mwaka wa 1400 ndio tukafika pale Uele pale Fleuve Congo, ngambo za Kisangani kule.
Ah, okay.
Na alikuwa kiongozi, alikuwa mzee Kongo ile, na alikuwa kamanda mkuu kwa sababu ilikuwa kama aina ya kijeshi.
Ah.
Alikuwa mtoto wake wanaita kama Pele.
Okay.
Na hapo ndio alipoanza kuzaa na kutawanyisha katika nchi hizo tano nilizokuambia: Angola, Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville, Tanzania na Cameroon.
Okay.
Nikikumbuka naona ndio hivyo, sio nikikumbuka ndio hivyo.
Ah, okay. Na vipi kuhusiana na kabila nyingine ambao tunajua kwamba wanaitwa sijui Warega na Wazimba? Nasikia kwamba kuwaga kuna undugu fulani kati ya nyi Wabembe na Wazimba. Na nikiangalia vizuri kama jinsi ulivyozungumza, ni Wabembe ndio wametokea Misri kama jinsi ulivyoongea. Huo undugu wa Wabembe na Wazimba ulikuja kuweje katika nchi ya Kongo?
Unasema vizuri sana. Sisi na Warega baba mmoja, kama Pele. Sisi Wabembe na Warega baba ni mmoja.
Kama Pele.
Kama Pele. Mtoto Ekongo ili juu Ekongo ile alizala mtoto mwa wa kiume. Kama Pele akazala watoto wawili wa kiume.
Okay.
Sie tukafia na bakubwa yetu ile, yani ufalme juu baba alikuwa alishakufa na babu. Sasa tukafia ile ufalme, kaka alikuwa anaacha ufalme munyumba kwa bibi yake.
Okay.
Sie tukawa tunabakia mwingine hatuna mfalme, kaka alikuwa anaenda kutuangaikia kula. Tukatamani ule ufalme wa baba, ule uchifu. Tukaenda mdanganya bibi ya ule kaka yetu, batupatie vitu vikalaki chini. Bataweza kwa kuiba angalau basombo juu kulikuwa basombo betulikia nabo na aba batusi tulikia nabo.
Okay.
Basombo bataweza kwa kuiba na ni kweli tungali vile na vita vikatokea pre miaka 3. Kaka kuya akakuya sasa kufanya atufanyi hivi tulishapigana ile miaka 3. Kumuuliza vile yeye mdogo wako kwanza kutuuliza tukupa ufalme utapewa ufalme hivi hivi.
Yeah.
Na sisi ndio tukaja tunakimbia hivyo. Nusu yetu ikaenda Congo Brazzaville, ingine nusu ikaenda Angola, ingine nusu ikakuja Tanzania. Juu unajua ufalme unakuwa na mambo mengi.
Okay.
Ndio tukaenda tunakimbia ile kaka yetu.
Ndio.
Sasa yeye kwa sababu kaka yetu alibaki kidogo ana ule ufalme, ndio naona Warega wapo, lakini hawakutawanyika kwenye nchi nyingi hizi hizi kama vile walivyotawanyika, kwa sababu ule ufalme ndio ulikuwa unaleta uzazi. Wanaomba Mungu tuzae mwaka huu, Mungu analeta uzazi, watu wanazaa wanazaa. Juu walikuwa wanaongea na Mungu kwa kipindi kile, walikuwa wanaongea na Mungu na Mungu anasikia wanavyoongea zamani, na Mungu anawajibu.
Zamani. Okay.
Ikipita miezi mitatu minne, matokeo yao wanaanza kuyapata, anaanza kuyapata. Juu walikuwa watu wenye imani la Mungu.
Yeah. Ina maana undugu wenu wa Wabembe pamoja na Warega ni pale ambapo yani baba yenu alikuwa ni mtu mmoja.
Baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja.
Yeah. Ina maana ule ujomba ndo unakuja upande wa mama au
Ujomba sisi na wabangubangu sasa.
ndo wajomba?
Sisi na wabangubangu ndio wajomba.
Yeah.
Ule Mzimba ni mtoto wa dada yetu mwenye alibebeshewa mimba na Basombo, bale Basombo, bale Basoko, benye tulipigana nabo vita ile ya kututawanyisha. Tukanyang'anya ule dada yetu na ule mtoto akaikala pale mwanaume.
Ndo anaitwa Mzimba.
Mzimba. Mzimba yeye kuikala pale, babinamu yake bakaanza kumchokoza, wala bushimbo, wala bushimbo. Akakamata akaoa.
Okay.
Yeye kule kuoa si ndio akazaa, ndio moja kwa moja ile Bushimbe ikakamatana hivyo, ikakamatana vile na jina ikakamata ndio Mzimba. Yeye sio Mzimba, yeye jina yake ni nasababu kidogo, nasababu jina ya baba yake kidogo. Mama yake njoo Maito, dada Zimbwe, njoo mama yake.
Okay, labda tumalizie na jambo la mwisho kuhusiana na jambo ambalo ndo mama yake.
Dada Zimbwe ndio mama yake.
Tumalizie na jambo la mwisho kuhusiana na jambo ambalo waga lipo trending sana, ambao Wabembe wanatumia sana kama kauli kwamba kuna kauli ambayo wanasema kwamba ole mto. Ole mto inamaanisha nini?
Unasema neno mzuri sana. Na hapo tena nilikumbusha lingine neno moja.
Yes.
Kuna Wabembe watu wengine wanasemaga sasa Wabembe Etonde, ili jina la Wabembe ni Etonde. Hapana. Ili sisi ndio jina letu.
Etonde.
Etonde maana yake tusi. Alikuwa anasema sema nipe nipe ndio akaitwa Mbembe. Hapana. Wabembe ndio jina, sisi ni Babondo, Babembe Babondo. Baba yetu Mbondo ndio alituzaa sisi Mbembe. Mbembe naye akazaa tena mtoto wake akampatia jina la Mbondo.
Okay.
Mbondo ule watatu ule akazaa mtoto akapatia jina la nani? Benye wanaita Akulu, Akubu.
Akubu.
Akubu. Akubu ndio mtoto wa nani? Wa Mzee Zantu. Ule mwenyewe aliyefanya yeye Nehemia, Ezra tena waandike zile saini ili Torati itumike. Ule Akubu ndio baba yetu sasa alienda na tuzaza tukaja paka kuja huku.
Ndio.
Sasa ile neno nalosema kwanza nikumbushe vizuri ili nipate kuongea sasa vizuri hapa.
Olento ni
Ule mto manake ilikuwa consigne. Consigne ile zamani tulikuwa tunaita eto alama. Tulikuwa tunapambana ili kukamata hizo sehemu. Kukamata Angola tulipambana. Kukamata Congo Brazzaville tulipambana. Kuja tunakapita hizo zote njia tulikuwa tunapambana na vizuizi tulivyowekewa na nani? Na wale wa Misri, kwa sababu walikuwa wanataka wafuge watu wote pale ili dunia nzima iwe ya kwao.
Okay.
Sasa kwa tabia yetu sisi hatufugwi, sisi ni mafalme na sisi. Sasa mfalme atafuga mfalme mwingine? Jibu hapana. Ndio tukapana ile consigne ya mot de passe. Ule mto. Juu tuko mot de passe.
De passe.
Tukujue kama wewe uko mtu wetu. Ukijibu ule mto manake wewe mwingine wetu huyu. Watu hapa. Wabelgiji wanne hapa. Ukiuliza Mbelgiji wewe ni mtu hawezi akajibu. Tati yeye ome hatajibu.
Atajibu.
Lakini ukiuliza Mbembe tati yeye ome, oui je suis homme.
Okay.
Moja kwa moja juu ni consigne, mot de passe.
Si de passe yani.
Ile ni mot de passe ya Mbondo tu dunia nzima.
Okay. Ndo ana hiyo tu yani.
Hiyo ni mot de passe yetu. Ilianza kuanzia karne ya 6 KK kabla Yesu hajazaliwa na inatumika leo na itaendelea kutumika mpaka milele.
Mpaka milele. Neno la olento.
Ule mtu hii
Na vipi kuhusiana na neno ambalo sema mimi siwezi nikaweza kulitamka, lakini nafikiri naweza nikatamka kiuchache, nafikiri utanielewa kwamba ntetekele, sijui mnasemeje maana yake.
mteteka litatarakana. Yaani hakuna aliye juu ya sheria.
Na kwa nini Wabembe sana wanapenda kutumia hivyo kuuliza kama kweli huyu ni Mbembe?
Haya ni maneno yale nikwambia ile mtu. Nile mtu mitetekele la nile sheria ziko hapa, ziko hivi. Ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Sasa wewe unakataka zile sheria uvunje, ulete zingine zako. Sasa mtetekele tatarakana kwa sheria airukagwi, hakuna aliye juu ya sheria.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Na nilisikia kwamba zamani kuna baadhi ya wengi ambao walikufa endapo ukiulizwa jambo hilo na hutujibu basi utakuwa moja kwa moja wanajua kwamba wewe sio mtu wao. Ni kweli?
Endo wale masi, wewe ni muasi, unavunja sheria, unakataa sheria.
Okay.
Lazima uwawe ukufe ili sheria itumike kazi pasio na mpinzani mvunja sheria. Na ndio maana walitoa hivyo vyote kufuatana na ile Torati ya Musa ilivyokamatiwa. Waisraeli walitaka kuivunja kule, walivyotaka kuivunja, Nehemia, Zantu, Ezra wakaikaa pamoja, lakini aliyekuwa msomi na mwenye akili nyingi alikuwa mzee Ezra.
Okay.
Hizo zote historia tulizitoa kwa Zantu. Zantu akampa nani? Mzee Yakubu. Mzee Yakubu akampa Ikongo ile, Ikongo ile akaleta kama kepele, kama pele akapatia Mbondo.
Mapele.
Hivyo na sisi tunazipata kutokea na wazee.
Ah, okay.
Sasa hiyo sheria haiwezi kavunjwa kwa sababu ni watu waliunda vitu ambavyo haviwezi vikavunjwa.
Good.
Torati haiwezi kavunjwa, sheria haiwezi kavunjwa, mtetekele tatarakanakwa haiwezi kavunjwa.
Kavunja. Okay. Neno moja kuhusiana na ushauri kwa kabila la Kibembe.
Ushauri kwa kabila za Kibembe, mila na desturi ndio ubembe. Mila na desturi ndio ubembe.
Okay.
Chukua mila, chukua na desturi yako. Desturi yako, Mbembe anajistiri, avagi mini jipe. Mbembe asili yake anajistiri.
Okay.
Na ndio maana utakuta Wabembe walio katika nchi ya Tanzania, wa Manyema, utakuta anajistiri, yani wameishi na mila na desturi yao. Lakini lugha huwa inageuka kufuatana na watu mnaoishi nao, itaweza kapotea, lakini ubembe utapotea, asili yako wewe haiwezi kapotea.
Kwa unaweza ukashauri nini?
Na mimi naweza kushauri wachukue mila na desturi zile zile tulizoachiwa na mababu na mababu zetu,
Na Epamapele.
ni kama Pele, Ekungu ile, Zantu na Akubu.
Baba wa Kibembe.
Baba wa Wabembe, wazee wa kuoe kama Pele, mtu mmoja anaoa mpaka wanawake 900.
Ekamapele. Miaka ngapi?
900 wanaishi kila mtu kwake, kila mtu kwake.
Wanaishi kwenye nyumba gani?
Si walikuwa matajiri wao, hawakuchimba dhahabu, walikuwa wanaokota.
Na kwa nini siku hizi mtu akiwa wanawake wawili wazee wa Kibembe wanakuwa wapendi?
Sisi ukioa wanawake wawili, si tumeingiliwa na mambo aliyoleta, kama ni mtu wa Misri, kama ni nani, wametupoteza Mungu wetu, wametuingiza kwenye mila zao. Kama nilivyokuambia, ukiishi na kabila nyingi ambazo sio pembeni zenu, zitabidi ugeuze mila ili upoteze mila zao, uingie kwenye mila potofu. Na ndio maana utakuta Wabembe hasa kwa upande wangu walio maeneo ya Fizi na walio hapa Tanzania wanaitwa Wamanyema, utakuta wanajistiri vizuri. Utakuta mwanamke anavaa chupi na anaenda nayo sokoni. Manyema hawezi ukamkuta vile. Mbembe wa Fizi hawezi ukamkuta vile. Utakuta amejistiri, amevaa vizuri, uso wake ameficha vizuri, nywele zake amejifunga. Hata ukiwa mgeni akujui, ukimsalimia na wewe mwenyewe utashika adabu. Mila na desturi ya Mbondo hii ilianza karne za kale na itaendelea na haitakufa.
Ndio mila na desturi yao. Okay.
Mjinga ndio atajipoteza.
Asante. Okay. Na asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, kama jinsi ulivyokuwa nasi mwanzo mpaka kufika ukingoni. Bwana, tulikuwa naye na mzee wetu hapa wa Kibembe ambaye ametokea kutupatia ufafanuzi kuhusiana na kabila la Kibembe, chimbuko lake limetokea wapi. Kama jinsi alivyosema limetokea Misri. Kutuambia zaidi kabila hilo chimbuko lake kutoka Misri ile isababishwa na nini. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga. Wewe kama Mbembe nafikiri utakuwa umeshapata ufafanuzi wa kama Pele alikuwa nani kwenye kabila la Kibembe, utajua. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga. Kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Sina mengi, nyuma ya kamera Mustafa, tukiwa chini ya udhamini wa Black A Mamba Kaizo Juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.